Kuhusiana na kiwango cha pesa kwa serikali za kaunti kutoka serikali kuu katika bajeti ya mwaka 2024/25 umepata suluhu baada ya kamati ya maridhiano iliyobuniwa kutafuta mwafaka wa suala hilo kuongeza shilingi bilioni 9 zaidi. Kwenye mapendekezo mapya, kaunti zimetengewa mgao wa shilingi bilioni 400. Maseneta walikuwa wamependekeza shilingi bilioni 415 huku bunge la kitaifa likipendekeza shilingi bilioni 391.
Shareable revenue for that will be going into our counties has now moved from the previous figures that were there from the one from the National Treasury. There was another figure from the Commission for Revenue Allocation. And through that consultative process and the mediation, out of the shareable revenue, the equitable share that will be going into our counties is now captured in the report, and it is 400.1 billion shillings. I am mentioning this because in our discussions, that will also be pivotal, even as we interrogate the other figures. So the equitable share going into our counties is now a historic figure that shows how supportive we are to devolution.